Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Phyllis Mwatee. Karibu Phyllis.
Shukran Caro. Habari msikilizaji, habari kuu asubuhi ya leo. Muungano wa kihafidhina wa CDU na CSU umefanikiwa kuwa chama chenye nguvu zaidi na kutoa kansela ajaye. Friedrich Merz amepongeza ushindi wake katika uchaguzi muhimu ambao pia umeleta mafanikio makubwa kwa chama cha mrengo wa kulia cha AfD. Friedrich Merz amesema atalipatia kipaumbele swala la kuimarisha umoja barani Ulaya ambao alisema unahitajika ili Ulaya iwe na uhuru kutoka kwa Marekani. Ujerumani sasa inakabiliwa na mazungumzo ya muda mrefu ya muungano ambayo yanaweza kudumu miezi kadhaa, kwani CDU na CSU walikuwa tayari wamesema wazi wakati wa kampeni kwamba hawatakubali kushirikiana na AfD. Wanajeshi wa jeshi la Sudan wamekuwa wakisherehekea katika mitaa ya El Obeid baada ya kudai ushindi mkubwa dhidi ya vikosi vya RSF. David Nzau na maelezo zaidi.
Wanajeshi wa serikali wanasema wameweza kudhibiti mji huo ambao ulitekwa na RSF kwa karibu miaka 2. Eneo hilo liko katika njia panda kuu zinazounganisha mji mkuu Khartoum na mkoa wa Darfur. Vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe vimegawanya sehemu kubwa ya Sudan, huku jeshi likishikilia kaskazini na mashariki na RSF ikidhibiti sehemu kubwa ya Darfur na sehemu za kusini.
Israel yasema wanajeshi wake watasalia katika makambi ya wakimbizi.
Wanasiasa wa Palestina wameilani Israel kwa kutuma magari ya kijeshi katika eneo la West Bank unaokaliwa kwa mabavu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 20 na kupanua uwepo wake wa kijeshi katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba kutumwa kwa wanajeshi katika eneo hilo ambalo Israel inalitambua kama Yudea na Samaria kunaonyesha Israel inapambana na ugaidi kila inapobidi.
לראשונה ביהודה ושומרון
Kwa mara ya kwanza katika miongo kadhaa, huko Yudea na Samaria tumeleta vifaa vya kijeshi. Hii inamaanisha jambo moja, tutapambana na ugaidi kwa njia zote na kila mahali.
ובכל מקום.
Na ikiwa ni miaka 3 tangu Urusi kuivamia Ukraine, Volodymyr Zelensky amesema kwamba yuko tayari kuondoka madarakani kama rais ikiwa hatua hiyo italeta amani. Aliwaambia waandishi wa habari pia kuwa yuko tayari kujiuzulu ikiwa nchi yake itajiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Karibu tena msikilizaji katika Amka na BBC na Mikarorobi. Matangazo haya unaweza kuyasikiliza kupitia FM redio shirika mbalimbali kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tunaanzia huko Ujerumani ambako kiongozi wa muungano wa vyama vya kihafidhina nchini Ujerumani Friedrich Merz amesifu ushindi wake katika uchaguzi mkuu ambao pia umeshuhudia chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD kikipata kura nyingi. Merz amesema kipaumbele chake kama kansela mpya wa Ujerumani itakuwa ni kuimarisha umoja wa Ulaya ambao anasema unahitajika ili kuwa huru dhidi ya Marekani. Muungano wa CDU na CSU umepata takriban asilimia 29 za kura huku AfD ikishikilia nafasi ya pili kwa zaidi ya asilimia 20 ya kura. Chama cha kansela Olaf Scholz kimepata asilimia 16. Jamhuri mwa Vyombo na taarifa hiyo.
Bwana Friedrich Merz kama kiongozi mpya mteule amesema angependa kuunda serikali mara moja, lakini hilo huenda likafanyika baada ya muda wa hata zaidi ya mwezi. Hii ni kwa sababu kama ilivyozoeleka nchini Ujerumani, inabidi iwe serikali ya kuunganisha vyama. Kwa kuwa Bwana Merz tayari ameungana kimsimamo na wanasiasa wa vyama vingine kwamba chama cha mrengo wa kulia AfD katu kisishirikishwe kwenye serikali licha ya kushikilia nambari 2 katika uchaguzi huo. Sasa Bwana Merz atakuwa na kibarua kigumu kufanya muungano na vyama vingine vidogo vidogo ambavyo pia vinatofautiana nao pakubwa kisera. Msemaji wa chama hicho cha CDU katika ngazi ya kimataifa Bwana Jürgen Hardt amezungumzia hivi changamoto hiyo inayowakabili.
The big question in German politics now is, does it fit for a two-party coalition?
Suala kuu katika siasa za Ujerumani wakati huu ni je, itabidi sasa tuwe na muungano wa vyama viwili pekee kwa upande wetu kama ile kawaida yetu ya chama chetu CDU na kile cha CSU kwa upande mmoja, na kisha katika upinzani kile cha Social Democrats, au italazimu kuongeza chama cha tatu kama The Liberals iwapo kitapata viti vya kutosha bungeni, au basi tuungane na The Green Party.
That is the mean normally looking to CDU, CSU on one side and Social Democrats on the other side, or do we need a three-party coalition? Fourth the Liberals, which fit good to CDU, CSU, they took out of the parliament and probably there's only a Green Party force as a coalition partner, and the coalition between Social Democrats, Greens and CDU, CSU might be very difficult in some fields, not in foreign and security policy, but in other fields.
Ikiwa hivyo, japo tunasikizana katika masuala ya sera za kiusalama na zile za mambo ya nje, katika masuala mengine mitazamo ni tofauti sana. Hivyo ni mazingira magumu ya kiutawala.
Huku akitafakari hayo ya nyumbani, chansela huyo mtarajiwa Merz ana wasiwasi na mengine mengi ya nje ya nchi ambayo pia anataka kuyashughulikia mara moja. Lililo kwenye nafasi ya kwanza katika vipaumbele vyake, amesema ni kuongeza mshikamano zaidi wa mataifa ya muungano wa Ulaya kwa lengo la kupata kile anachokiita uhuru wao kutoka utegemezi kwa Marekani. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Naam, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametangaza nia yake ya kuunda serikali ya muungano wa kitaifa ili kukabiliana na waasi wa M23 ambao wanaendelea kuteka maeneo zaidi ya mashariki mwa Kongo. Huku haya yakijiri, maelfu ya Wakongomani wanaendelea kukimbilia nchi jirani za Rwanda na Burundi kwa hofu ya kuzuka kwa mapigano zaidi. Robert Kiptoo na maelezo zaidi kutoka Bujumbura.
Akiongea mwishoni mwa juma, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alisema kuwa njia ya pekee ya kukabiliana na uasi unaoshuhudiwa katika maeneo kadhaa nchini humo ni kuunda serikali ambayo itajumuisha washikadau wote nchini humo. Hata hivyo, alisema kuwa wale watakaojumuishwa kwenye serikali hiyo mpya ni wale wanaohimiza umoja wa kitaifa na kutetea maslahi ya taifa hilo, hatua ambayo inaashiria kuwa viongozi wa kundi la M23 na makundi mengine ya waasi hawatashirikishwa kwenye serikali hiyo mpya. Huku hayo yakijiri, juhudi za serikali ya Kongo za kupambana na wapiganaji wa M23 zinaendelea kudidimia, hasa baada ya zaidi ya wanajeshi 2000 kuasi na kujiunga na kundi la M23 mjini Bukavu mwishoni mwa juma lililopita. M23 kwa sasa wanadhibiti mji wa Kamanyola na viunga vyake, na kuna wasiwasi kuwa mji wa Uvira huenda ukatekwa hivi karibuni. Clarice Kasindi ni mkazi wa Uvira ambaye amekimbilia nchi jirani ya Burundi, na hapa anasimulia mateso aliyokumbana nayo ikiwemo kumpoteza mtoto wake wakati alipokuwa akijaribu kuvuka mto Rusizi.
Ni wa M23 njo balikuya banaanza kupiga piga masasi kufika tu mumungine kwanza papa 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 abakuchagula hata. Unaona problème ya kuvuka kukia Burundi ni shida sana. Balikamata kihema njo bakwa tuvukisha amo juu tufike hapa.
Nilikuwa niko mhopitale na fio wangu wa kwanza na bebe wake, njo vita ikaanza. Sasa ilianza ile fujo vile na kuona ngisi mwa ile ile mwezi na njo baliua bwanangu munyumba.
Licha ya masaibu yanayokumba katika kambi hii, watoto wengi wamelazimika kutafuta njia mbadala ya kujiburudisha, ishara kuwa licha ya kuwa kambini, maisha yao lazima iendelee. Idadi kubwa ya wanaoishi katika uwanja huu wa michezo ni wamama na watoto. Hata hivyo, mamia ya wakimbizi wengine bado wanasubiri kusajiliwa rasmi nje ya uwanja huu, na idadi ya wakimbizi walioingia nchini Burundi huenda ikaongezeka zaidi. Robert Kiptoo, BBC, Bujumbura.
Na msikilizaji, baada ya ripoti hiyo ya Robert Kiptoo, tunaelekea Tanzania ambako Benki Kuu ya Tanzania imesema uchumi wa nchi hiyo uko katika hali nzuri kwa sasa na kuna matarajio ya uchumi huo kuimarika hata zaidi baada ya kukumbwa na misukosuko ya kimataifa ikiwemo COVID-19 na vita vya Urusi na Ukraine. Hakikisho hilo limetolewa na gavana wa BOT Emmanuel Tutuba wakati wa mahojiano maalum na mwandishi mwandamizi wa BBC Florian Kaijage na kugusia masuala mengine muhimu kiuchumi kama vile uzalishaji viwandani na fedha za kigeni.
Uchumi wa Tanzania umeendelea kukua vizuri. Naweza kusema ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zimekuwa na uchumi imara na unaokua kwa kasi nzuri. Licha ya changamoto zilizojitokeza kipindi kile cha Uviko, unajua uchumi wetu kabla ya Uviko tulikuwa tuna ukuaji wa asilimia araundi 7 na baadaye ukashuka mpaka asilimia 4.7. Nakumbuka mwaka 2022 ndio tulishuka mpaka asilimia 4.7, lakini baadaye tukaendelea kukua vizuri. Kwa mwaka jana uchumi wetu ulikuwa kwa takwimu zile za robo tatu za mwaka kuwa na asilimia araundi 5.6, lakini tunatarajia mpaka takwimu zitakapokamilika, kwa sababu lengo lilikuwa ni ukuaji wa asilimia 5.4 mpaka Desemba. Kwa hiyo tunaamini tutatimiza hilo lengo. Baada ya mdororo wa uchumi, sisi kama nchi tulikuwa na mikakati yetu ndani, tumeweka mifumo mingi ya kujikinga na wakati huo kuendelea kuimarisha uchumi na uzalishaji wa ndani.
Kuna hoja ambazo zimekuwa zinajirudia rudia katika vitu ambavyo vinaweza vikazalishwa ndani. Umekuwa ukitolewa mfano vimbaka, Kiingereza toothpicks, kwamba Tanzania hii hata toothpick Inatoka nje ya nchi, inashindikanaje?
Serikali inachofanya ni kuweka mazingira wezeshi, halafu sasa wawekezaji kwa kutumia mazingira yale anaangalia ni bidhaa gani itapata soko, iweze kuzalishwa, irejeshe gharama za uwekezaji na itengeneze faida itakayoweza kukidhi gharama za uendeshaji, na ikiwezekana mtu aweze kusonga mbele zaidi, au kama ni mwekezaji anaweza hata akadiversify akaanzisha viwanda vingine.
Biashara ya kubadilisha fedha na hoja ambazo zimekuwa zinajirudia rudia katika vitu ambavyo vinaweza vikazalishwa ndani. Umekuwa ukitolewa mfano vimbaka, Kiingereza toothpicks, kwamba Tanzania hii hata toothpick inatoka nje ya nchi, inashindikanaje?
Serikali inachofanya ni kuweka mazingira wezeshi, halafu sasa wawekezaji kwa kutumia mazingira yale anaangalia ni bidhaa gani itapata soko, iweze kuzalishwa, irejeshe gharama za uwekezaji na itengeneze faida itakayoweza kukidhi gharama za uendeshaji, na ikiwezekana mtu aweze kusonga mbele zaidi, au kama ni mwekezaji anaweza hata akadiversify akaanzisha viwanda vingine.
Biashara ya kubadilisha fedha imekuwa na mambo mengi, hasa dola ya Marekani, na bado kuna tatizo viwango vya kubadilisha, lakini na upatikanaji. Tatizo ni nini hasa?
Tangu miaka ya 1966 tangu Benki Kuu ilivyoanzishwa imekuwa ikisimamia eneo hilo, lakini pamekuwepo mazingira tofauti tofauti ya kubadilika kwa hali ya uchumi. Kuna kanuni nilizozitoa mwaka 2023 ambazo nilipanua wigo wa wanaosimamia na kuendesha hayo maduka ya kubadilishia fedha. Japokuwa kwenye benki zetu tuna benki almost kama 37 ambazo zilikuwa zina matawi sasa kama 900, lakini pamoja na hayo bado huduma za kubadilisha fedha zilionekana zinahitajika kwenye baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayajafikiwa na benki.
Naam, huyu ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba. Kwa utuo zaidi kuhusu mahojiano hayo na Florian Kaijage ni hapo katika matangazo ya Dira ya Dunia baadaye leo jioni, lakini usikose pia sehemu ya pili ya mahojiano hayo hapo kesho. Na sasa msikilizaji, basi naona tuelekee viwanjani kwake Victor Kenani.
Asante Robi. Tunaanza na soka ya ligi kuu nchini Uingereza na Liverpool wameendeleza uongozi wao kileleni mwa ligi ya Premier hadi pointi 11 baada ya kushinda 2-0 dhidi ya Manchester City kwenye uwanja wa Etihad. Mohamed Salah alitangulia kufunga dakika 14 kabla ya Dominic Szoboszlai kuongeza msumari kwenye jeneza la City dakika 37. Mkufunzi wa Liverpool Arne Slot akizungumza na BBC amesema itakuwa ajabu kama hawangekuwa na furaha kwa sasa kwa sababu kushinda Etihad dhidi ya timu ambayo ni nzuri sana na mpira na kuondoka na ushindi wa 2-0 ni jambo la kufurahisha. Tuelekee Italia ambapo mshambulizi wa Fiorentina Moise Kean alianguka uwanjani na kupelekwa hospitalini baada ya kupata jeraha la kichwa wakati wa kichapo cha 1-0 Jumapili dhidi ya Hellas Verona. Kean aligongwa usoni na goti la Pawel Dawidowicz alipokuwa akipambania mpira dakika ya 58. Kean aliendelea kucheza kufuatia matibabu kabla ya kupoteza fahamu na kuanguka chini dakika ya 64. Mshambulizi huyo alitolewa nje kwa machela kabla ya kupelekwa hospitalini. Katika mbio za magari ya langalanga, Carlos Sainz ameteuliwa kama mkurugenzi wa shirika la madereva la Formula 1 Grand Prix Drivers Association. Mhispania huyo mwenye umri wa miaka 30 ambaye amehama kutoka Ferrari hadi Williams kwa msimu huu anajaza nafasi iliyoachwa wazi na bingwa mara nne wa dunia Sebastian Vettel ambaye alistaafu kutoka F1 mwishoni mwa mwaka 2022 na kujiuzulu kama mkurugenzi wa shirika hilo mwaka jana. Kwenye tetesi za soka barani Ulaya, Manchester United wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Tottenham mwenye umri wa miaka 32 kutoka Korea Kusini Son Heung-min. Real Madrid nao wanatazamiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kumnunua beki wa kati wa RB Leipzig Castello Lukeba ambaye pia anavutiwa na Liverpool, Chelsea na Manchester United. Barcelona wamempa mshambuliaji wa Liverpool na Colombia Luis Diaz kipaumbele cha uhamisho msimu huu. Nao Chelsea wanalenga beki wa Ufaransa Loic Bade kutoka Sevilla katika majira ya joto. The Blues wanasemekana kuwa tayari kutoa dau la pauni milioni 24.9 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Nitakomea spoti kwa hapo asubuhi ya leo. Shukran Robi.